Yesu hakuna kitu itakushinda. Bwana asifiwe. Hivi ukiwa na Yesu, Biblia inasema ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayeweza kila kitu. Mbinguni ni mfalme na duniani anatawala. Sasa tumuogope nani? Na ndio maana katika Biblia kuna neno linasema, ikiwa Bwana yuko upande wetu, tumuogope nani? Nani? Hayupo. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Kwa nini tunamtegemea Mungu? Swali ni kwamba kwa nini tunamtegemea Mungu? Hilo ndio swali la kujibu mchana wa leo. Na tutalijibu mchana huu, tutalijibu jioni ya leo na tutalijibu kesho. Swali gumu. Kwa nini tumtumaini Mungu? Zipo sababu za msingi ya kwa nini tunamtumaini Mungu. Nimejitahidi kufanya utafiti sana kuhusu hili ili nitakwenda nikimtumaini Mungu. Nikagundua hata ile Zaburi, kipindi nafanya utafiti, nikasoma vitabu fulani fulani, nikakuta lile fungu hili limo bali nilipofanyia utafiti. Sasa nikapata zipo sababu za msingi ya kwa nini tumtumaini Mungu na tusitegemee kitu chochote. Sikiliza, zipo sababu nyingi zisizokuwa na idadi za kwa nini tumtegemee Mungu. Hapa tutajifunza za muhimu. Maana nisha kuambia maana kumtumaini Mungu ni kumtegemea katika maneno yake ya asili ya lugha ya awali ya kuandika Biblia. Sikiliza, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza ya kwamba tunapaswa kumtumaini Mungu peke yake, kwa sababu hakuna mtu yeyote, hakuna nguvu yoyote iliyoumba mbingu na nchi isipokuwa Mungu peke yake. Aliumba mbingu na nchi. Lakini hakuishia kuumba. Biblia inasema na vitu vyote vilivyomo ndani yake vimeumbwa na yeye. Sasa kama kweli Mungu ndiye aliumba kila kitu, kwa nini tuende kutegemea kitu kingine? Maana sikiliza, Biblia, Mungu ameumba wanyama akawaweka ndani ya dunia. Mungu akaumba miti akaiweka ndani ya dunia, akaleta samaki ndani ya dunia, akatengeneza mabahari makubwa ndani ya dunia, akaweka kila kitu ndani ya dunia. Anasema yeye peke yake anastahili kuabudiwa na hapaswi kuabudu mtu kitu ambacho Mungu amekiumba kingine nje ya yeye. Sasa unashangaa mtu anaabudu mti, unashangaa mtu anaabudu mnyama, unashangaa mtu anaabudu mchawi mwenzake, unashangaa mtu anaabudu mganga wa kienyeji, wakati huyu mganga ameumbwa na Mungu. Sasa niabudu kile kitu kilichoumbwa na Mungu au nimwabudu aliyekuumba? Napaswa kumwabudu Mungu aliyekiumba. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ndiye anastahili kuabudiwa, aliyeumba mbingu na nini na nchi. Na Biblia Mwanzo 1:26 hadi 27 inasema Mungu pekee ndiye aliumba mwanadamu. Haleluya. Hiyo soma kwa haraka kama kuwakumbusha, lakini wanafahamu.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, pia.
Kwa hiyo kama Mungu ambaye aliumba mwanadamu, sisi sote ni sura na mfano wa nani? Kwa hiyo tunapaswa kumtegemea aliyetuumba, wala sio mwingine. Sasa shida ni hii. Yaani Mungu alituumba akatuweka sisi, halafu tumsujudu yeye na kumwabudu yeye pekee. Halafu kinachoshangaza, kuna baadhi ya binadamu wanataka waabudiwe wao. Yaani kwa sababu amepata madaraka ya cheo, yeye anataka aabudiwe kama Mungu, wakati yeye naye ni kiumbe cha nani? Cha Mungu. Sikiliza, tunapaswa kumtegemea Mungu kwa sababu anajitegemea mwenyewe. Yaani yeye katika kuwepo kwake hategemei mtu mwingine, lakini sisi kuwepo kwetu tunamtegemea yeye. Ili maisha yetu yawepo ni mpaka ni yeye, ili tuweze kula na kunywa ni yeye, ili uhai wetu uendelee kuwepo ni yeye, ili tuwepo milele kwa maana ya wakati wa sasa na wakati ujao ni yeye. Lakini yeye hatutegemei sisi kuwepo. Bwana asifiwe.